Kwetu ni foundation yetu Zanzibar, maisha bora, tumeshushiwa neema, tuitumie wa kwetu. Kina mama oye! Mariam Mwinyi oye!
Tunakupenda sana.
Na uchumi wa bluu Zanzibar, Zanzibar maisha bora, maisha bora ye. Zanzibar ya ng'ara.
Mama Mariam Mwinyi safi! Micheweni oye! Kaskazini Pemba moto moto! Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni mke wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, leo tuko hapa kwa lengo moja tu ambalo ni kuja kuonana na wanafunzi kwa lengo la kuwapatia, tunasema ni vifungashio ambavyo ni vya kuhifadhi hedhi salama. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama wasimamizi na walezi wa watoto, lakini kama viongozi, tumefurahi sana kuona kwamba unaendelea kufanya kazi hii kwa sababu umeokoa wanafunzi wengi sana, kuondosha utoro mashuleni, lakini kuweza kupasi kwa kiwango kikubwa.
Mama Mariam Mwinyi ambaye ndio mwenyekiti wa Zanzibar Maisha Bora Foundation ukaamua kuja na wazo la kuanzisha Tumaini Initiative, na lengo kuu la Tumaini Initiative ni kutatua changamoto za hedhi kwa wanafunzi wote wa Zanzibar na pia kuja na suluhisho la muda mrefu kwa kuboresha masuala mazima ya hedhi salama na kugawa taulo za kike ambazo zinaweza kutumika tena, yani reusable sanitary pads, kwa wanafunzi wa kike walio maskulini na kufanya uzalishaji wa taulo hizo hapa hapa nchini kwetu ambazo ni za gharama ndogo lakini zenye ubora mkubwa na kuweza kutumika na kuweza kutunza mazingira yetu.
Kama Wizara ya Elimu kwa kushirikiana na Qatar na UNICEF tuna programu ya kurejesha watoto skuli wa aina mbalimbali ambao wamepitia changamoto mbalimbali, lakini kwa hiki ambacho leo nakwenda kukitoa pia itasaidia sana ile kampeni ya kurejesha watoto skuli. Na tukifanya hivyo, maana yake tunakwenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndani ya ilani, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeahidi kuongeza namba ya watoto uandikishaji katika elimu ya maandalizi na msingi na kuongeza namba ya ufaulu.
Tumeweza kukutana hapa siku ya leo, muhimu kabisa, siku ambayo tunakuja kugawa taulo za kike, na kama aliyenitangulia alivyosema, na leo siku ya leo imeenda sambamba sana na siku ya mtoto wa Afrika ambayo ina maudhui yenye mnasaba kabisa na jambo tunalolifanya leo, ni katika kumkomboa mtoto wa Afrika. Kwa hiyo siku ya leo imekuwa ina baraka sana, imekuja kuangukia siku mwafaka kabisa, na muamini imetokea, hatukupanga. Kidogo naomba nilisisitize ni swala zima la uhifadhi wa mazingira. Ni muhimu sana tukitumia hizi taulo za kike za kufua, kwa sababu tunasafisha mazingira yetu, pamoja na kumsaidia mtoto aende shule, lakini pia tunaokoa kisiwa chetu. Huwa nafikiria tu mara nyingi tunapotumia zile taulo zetu ambazo zinakuwa ni disposable au ni za kutumia na kutupa, tujiulize tu huwa zinaishia wapi? Nyingi zinaishia baharini, kwa sababu hatuna utaratibu mzuri wa namna ya kuziteketeza au kuzidispose.
Kwa hiyo mimi huu mradi wa Tumaini kwa kweli kwangu mimi una mvuto mkubwa sana kwa mustakabali mzima wa kuangalia afya na mazingira ya kisiwa chetu. Na programu hii ifahamike ni endelevu. Tumeshaifanya huko Unguja, sehemu mbalimbali, na hapa Pemba kama mlivyosikia tulikuwepo wote miezi michache iliyopita, na sasa tuko Micheweni. Lakini si Micheweni tu, tutazunguka kote. Nia yetu kwa kweli ni kuhakikisha kwamba hakuna mwanafunzi ambaye atashindwa kwenda shuleni kwa sababu tu yuko kwenye ada yake ya mwezi. Kwa kweli, lakini siwezi kumaliza bila kutoa pongezi zangu nyingi sana kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wetu mpendwa, kwa kweli kwa nguvu aliyoingiza kubwa katika kuboresha miundombinu ya elimu nchini hapa Zanzibar. Na yeye ni wa kupongezwa sana kwa sababu ameleta wepesi kwa hili tunalolifanya, kwa sababu ili watoto wa kike waweze kwenda shule wajihifadhi vizuri, kuna mazingira yanahitajika yawepo, vyoo, maji safi na salama, na hili Mheshimiwa Rais ameliona. Shule za kisasa zenye facility zote ambazo shule inayoitwa shule inatakiwa kuwa nazo, bila kusahau vyoo vya kisasa na maji safi na salama.
Foundation yetu Zanzibar maisha bora, tumeshushiwa neema.